Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Kubwa zaidi nipende kuwashukuru wote ambao wanatupa sapoti na kuendelea kuwa karibu nasi kila wakati. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuna habari ambayo inasambaa, mpasuko mkubwa ndani ya Chadema, Chadema kugawanyika baada ya Tundu Lissu kudai ya kwamba atachuana na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuwania nafasi ya kiti cha uwenyekiti. Wadau mbalimbali wameweza kuandika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ni habari kubwa mno, lakini pia hata viongozi ambao wameshawahi kupita Chadema kipindi cha nyuma wameonekana wakilizungumzia swala hilo, akiwamo mchungaji Peter Msigwa akidai ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepoteza mvuto, lakini pia wao kwa wao wameanza kugombana. Mbio za wenyekiti za Mbowe Lissu zinavyoigawa Chadema. Uamuzi wa Tundu Lissu kukusudia kuchuana na Freeman Mbowe katika kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Chadema umekigawa chama hicho pande tatu, huku sababu za Lissu kuamua kuchukua hatua hizo zikibainika. Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara anatarajia kutangaza nia hiyo wakati wowote kumvaa mwenyekiti wake Mbowe kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mapema mwakani. Si Mbowe ambaye tangu mwaka 2004 anakiongoza chama hicho akimrisi Bob Makani aliyeshika usukani kutoka kwa Edwin Mtei au Lissu aliyejitokeza hadharani na kusema kuwa atawania uwenyekiti. Hata hivyo, wapambe wa kila mmoja wamejitokeza na kuwapigia chapuo wakidai kuwa wanaweza kukiongoza chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Mbali na nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho kilichoanzishwa mwaka 1992, wawili hao kwa mujibu wa vyanzo vyetu wanatajwa kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao mwakani, yaani Mbowe kuwania urais, lakini pia Tundu Lissu kuwania urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Katikati mwa Agosti 2024, Tundu Lissu alisema amemwandikia barua Katibu Mkuu John Mnyika kuonyesha kusudio lake la kuwania urais na kutetea umakamu mwenyekiti Tanzania Bara. Mnyika alithibitisha kupokea barua hizo. Awali uchaguzi mkuu wa Chadema ulikuwa ufanyike Septemba mwaka 2024, ukasogezwa mbele kwa sababu kadhaa, miongoni ni kutokamilika kwa chaguzi za ndani, rasilimali fedha na kupisha uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Jumatano ya Novemba 27 mwaka 2024. Kutokana na sababu hizo, Chadema ilipanga kufanya uchaguzi mkuu Disemba hii, lakini suala la ukata bado limekikwamisha na sasa umesogezwa tena hadi Januari au Februari mwakani. Taarifa za kina kutoka kwa viongozi waandamizi wa Chadema na wanachama kuhusu kinachoendelea baada ya Lissu kuonyesha nia hiyo ni habari ambazo tunazo kwa kina. Uamuzi huo wa Lissu kutaka kuwania nafasi hiyo umeibua mijadala mikali ndani na nje ya Chadema. Katika makundi sogozi ya mtandao wa WhatsApp, wanachama wanapigana vijembe huku kila mmoja akivutia kwa yule anayemuunga mkono. Makundi hayo matatu. Hatua hiyo ya Lissu kwa mujibu wa uchunguzi wetu umekigawa chama hicho katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile ambalo linaona Mbowe baada ya kuongoza kwa miaka 20 tangu mwaka 2004 anatosha ama anapaswa kupumzika. Kundi la pili ni lile linalomuunga mkono Tundu Lissu likiamini ndio wakati wake kupokea kijiti cha Mbowe. Pia kundi la tatu ni la wale ambao wako kimya, hawasemi kama wapo upande wa Mbowe au Lissu, wakiangazia jinsi hali inavyokwenda. Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa za Lissu kufanya mkutano na waandishi wa habari. Awali mkutano huo ulikuwa ufanyike wiki iliyopita Dar es Salaam, lakini ukahamishwa Dodoma na sasa umerejeshwa tena Dar es Salaam. Hakuna sababu zilizotolewa na washirika wa Lissu. Vipande vya video vya kuonyesha Lissu anastahili na anatangaza nia hiyo karibuni vimetengenezwa. Aidha, kuna vipande vya Mbowe akionyeshwa kuwa ni mwamba na kukivusha chama kwenye nyakati mbalimbali. Minyukano hiyo imekuwa ikiwaibua hata wasio wanachadema kuizungumzia kwa kuchangia kama alivyofanya askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza alipokuwa akitoa nasaha zake baada ya makada wa Chadema kushambuliana. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Usiseme jambo ambalo litakufanya uwe mtumwa baada ya uchaguzi. Atakayekubali kushindwa ndiye mshindi. Chadema ina mashabiki wengi kuliko wanachama. CCM ina wanachama wengi kuliko mashabiki. Mgogoro wa Chadema hauamuliwi na wanachama kwa haki. Mgogoro wa CCM unaamuliwa na dola, si wanachama wala mashabiki, aliandika Askofu Bagonza. Watu mbalimbali kama mwanahabari mkongwe na mchambuzi wa siasa Absalom Kibanda ametoa mtazamo wake kuhusu kinachoendelea, ambapo amesema kuelekea uchaguzi mkuu wa Chadema, watetezi au wanaomuunga mkono Freeman Mbowe na Lissu wanatakiwa kujipanga kwa hoja endapo vigogo hao watachuana pamoja. Lakini pia Chadema wanatakiwa kufanya uchaguzi wa kidemokrasia ili yeyote atakayeshinda ajenge mustakabali wa Chadema, isipokuwa wakifanya kosa kama walilolifanya NCCR Mageuzi la kumtoa Marando Mabere kwa fitina, basi mwaka 2025 Chadema itafika ikiwa hoi. Lakini kingine, Mbowe anatakiwa aje na hoja za kuthibitisha kwa nini anataka kuwania wenyekiti kwa miaka mitano mingine ijayo. Kuna maneno yanasemwa yakidai hana jipya na siasa zake za kunja ngumi, sasa aje na vitu vipya, alisema Kibanda. Kibanda aliongeza, Mbowe amekuwa akiijenga Chadema kwa vitu vipya, sasa aje navyo, kwa sababu siasa za kunja ngumi hazimsaidii tena. Aje na vision au dira mpya, alieleza. Kwa mujibu wa Kibanda, kila anapofika uchaguzi mkuu wa Chadema kunakuwa na minyukano kuanzia mwaka 2009 kati ya Mbowe na Zitto Kabwe, mwaka 2014 kati ya Mbowe na Zitto tena, na mwaka 2019. Kila unapofika uchaguzi mkuu kuna minyukano ambayo bahati mbaya au nzuri inawapa nafasi Chadema ya kufuatiliwa sana. Mara nyingi minyukano hii inamgusa Mbowe. Ni kweli Mbowe amedumu muda mrefu, lakini ni ukweli ameshiriki kuijenga Chadema kwa muda mrefu. Minyukano imechochewa zaidi na uchaguzi na chaguzi za Chadema za kanda na madai ya safu kupangwa maeneo hayo ili kupata uungwaji mkono. Uamuzi wa Tundu Lissu. Duru za siasa kutoka Chadema zinaeleza Lissu ameamua kubadili uamuzi wa kutetea nafasi ya umakamu mwenyekiti kwa kile anachodai hatua ya mwenyekiti wa kanda ya Victoria Ezekiel Wenje kutangaza kuwania umakamu mwenyekiti Tanzania bara kuna baraka za uongozi wa juu. Lissu anadai kwa nini Wenje atangaze kugombea umakamu, anaona kabisa ametumwa. Sasa anasema kuliko kushindwa na Wenje basi wacha akachuane kwenye uwenyekiti, kimedai chanzo chetu. Agosti 5 mwaka 2024, Wenje aliyewahi kuwa mbunge wa Nyamagana alitangaza nia ya kuwania umakamu mwenyekiti Tanzania bara, akisema amejiona anatosha kuwa msaidizi wa Mbowe. Wenje alisema baada ya kutafakari ya kwa muda ameona na uwezo wa kuwa msaidizi wa karibu wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ambaye duru za kisiasa zinaonyesha atagombea tena mwenyekiti kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Kutokana na uzoefu nilionao chamani, nimejitathmini kuwa nina uwezo wa kuwa msaidizi wa Mbowe. Naomba ifahamike chama chetu cha Chadema kimekuwa kikijipambanua siku hadi siku katika kupigania haki za watu ikiwemo uhuru, haki na maendeleo, alisema. Hatua hiyo ya Lissu kutaka kuonyesha nia ya kushindana na Mbowe iliibuka katika kikao cha kamati kuu iliyoketi Disemba 2 mwaka 2024 makao makuu ya chama hicho Mikocheni, Dar es Salaam. Taarifa zinadai kamati kuu hiyo iliwataka Mbowe, Lissu na baadhi ya wajumbe kwenda kukaa na kujadiliana kwa pamoja ili kuwa na maliziano ya kukinusuru chama na mpasuko mkubwa.
Haiwezekani chama kwenda kwenye uchaguzi Mbowe na Lissu wakigombania nafasi moja. Tumewaeleza wakae na kukubaliana nani agombee nani asigombee. Wote hawa tunawahitaji, lakini kuingia kwenye uchaguzi na hawa jamaa ni hatari na hatuwezi kubaki salama, na ikizingatiwa mwakani ni uchaguzi mkuu, alidokeza mmoja wa wajumbe wa kamati kuu. Taarifa zingine zilidai katika kikao cha kamati kuu iliamuliwa viongozi wakuu waketi kuzungumza kwa pamoja ili kupata mwelekeo sahihi wa kuhakikisha Chadema inasonga mbele. Iliamuliwa kikao hicho kiwe na Mbowe, Lissu, Mnyika na naibu makatibu wakuu Salum Mwalimu Zanzibar na Benson Kigaila Tanzania Bara. Hata hivyo, Lissu alitaka wawe watatu, manaibu waondolewe. Taarifa zaidi zinadai kiongozi mmoja mkubwa wa dini, jina limehifadhiwa, aliitwa katika mazungumzo hayo yaliyodumu kwa siku 3 kuanzia Jumatano. Hata hivyo, katika mazungumzo hayo Lissu aliweka msimamo wake wa kuwania wenyekiti, wakati inaelezwa Mbowe hakuweka wazi kama atagombea au atawania urais mwakani. Disemba 6 mwaka 2024 tulishuhudia Lissu akitoa kauli mbalimbali, lakini Mwananchi ilipomtafuta Lissu juu ya taarifa hizo za kutaka kufanya mkutano kutangaza nia yake, alisema no comment, yani sina la kusema. Ninachotaka kukwambia ni kwamba wakati utakapofika nitakujulisha au utajulishwa. Hata hivyo, Mbowe hakupatikana, lakini Jumanne hii ya Disemba 10 mwaka 2024 atakuwa na mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, swala hilo linatarajiwa kuibuka. Hata hivyo, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema lengo la mkutano huo ni kutoa mrejesho wa maazimio ya kamati kuu, kutoa maazimio ya kikao cha kamati kuu juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27 mwaka 2024 ulioshuhudia CCM ikiibuka na ushindi wa asilimia 99. Katika mwenyekano hiyo ya makada wa Chadema, aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa mchungaji Peter Msigwa, ambaye Juni 30 mwaka 2024 alitangaza uamuzi wa kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, amekuwa akihusishwa kwenye uamuzi huo wa Lissu. Mchungaji Msigwa ambaye akiwa Chadema alikuwa miongoni mwa marafiki wakubwa wa Lissu, anaelezwa ndiye yuko nyuma ya mkakati wa Lissu kuchuana na Mbowe na ndiye anawapigia simu baadhi ya watu kuwashawishi kumuunga mkono. Mbunge huyo wa zamani wa Iringa mjini toka mwaka 2010 mpaka mwaka 2020, inaelezwa kwenye mijadala anapanga mikakati hiyo na baadhi ya wajumbe wengine wa kamati kuu ambao ni marafiki na inawezekana mbele ya safari wakajiunge na Chama cha Mapinduzi. Mwananchi ilipomtafuta mchungaji Msigwa juu ya kuhusishwa kwake na mpango huo na madai hayo mengine, alisema wanaosema hivyo hawajielewi. Mimi nimfanyie kampeni Lissu kwa maslahi gani? Nipo chama tawala, kwa hiyo yoyote kati yao ni hasimu wangu kisiasa. Nimfanyie Lissu kampeni ili iweje? Ni watu waliokosa hoja na wameshindwa kumtetea mwenyekiti wao aliyedumu muda mrefu, kwa hiyo wanatafuta mtu wa kumfia. Hayo ni matatizo yao, wasinihusishe mimi, alisema mchungaji Peter Msigwa. Mitazamo ya makada wao wanasemaje? Mmoja wanaomuunga mkono Tundu Lissu ni aliyekuwa mgombea wa wenyekiti wa kanda ya Pwani Gervas Lyenda, ambaye aliandika kwenye akaunti yake ya X zamani Twitter, akiambatanisha na picha ya Mbowe akisema ameongoza mapambano akiwa mwenyekiti wa Chadema kwa takriban miaka 20 tangu mwaka 2004. Mbowe, mwamba wa siasa za upinzani aliyeweka alama kubwa kwenye siasa za Tanzania, ni muda wake wa kung'atuka kwenye kiti. A good dancer must know when to leave the stage, akimaanisha mchezaji mzuri ni yule anayejua lini ataondoka jukwani. Akifafanua maana ya ujumbe huo alipozungumza na Mwananchi, Lyenda alisema kuwa aliuliza tu kama mwenyekiti wao ana kitu kingine anachoweza kukifanya ambacho hakukifanya ndani ya miaka yake 20. Bado nina shaka kama anacho, Tutajua. Lakini jambo kubwa ni kwamba unaweza kuweka alama kubwa, lakini usipokuwa na muda mzuri wa kuondoka, alama yako itaharibika, kwa sababu ukikaa muda mrefu wanaokupinga wanaongezeka, wanaokuona kama mchoyo wa madaraka na huoni mtu atakayevaa viatu vyako, alisema. Lyenda alisema mtu makini anajua muda sahihi wa kuondoka, haijalishi wapambe wanakushauri nini. Kwa tulipofika na CCM tunamhitaji mtu kama Lissu ili kwenda sambamba na chama tawala, alisema Lyenda. Kada mwingine aliyeweka bayana kumuunga mkono Mbowe kwenye moja ya mijadala mitandaoni alisema kuna heshima inatakiwa kuwekwa na kuondoa hizi kelele za hapa na pale. Tunataka kuweka viwango vya kuheshimiana baada ya uchaguzi huu. Binafsi natamani kumuona Tundu Lissu akichukua fomu ya kugombea wenyekiti. Nafikiri sasa ni wakati wake sahihi kugombea wenyekiti wa chama chetu. Tunataka asaidiwe kwa vitendo kwa kumuonyesha tafsiri nzuri ya uchaguzi, amesema na kuongeza, uchaguzi wa ushindani, ushindani ndani ya chama, uchaguzi wenye joto kali, uchaguzi ambao utamlazimisha kuheshimu watu muhimu katika siasa zetu. Atafundishwa namna ya kufanya kampeni na kushinda uchaguzi ndani ya chama. Nasisitiza, lengo liwe uchaguzi tu, sio kuondoka Chadema au kustaafu siasa. Mengi na haya uliyoyasikia tutazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi una nafasi ya kutoa maoni yako kwa habari hii, lakini ni habari ambayo mitandaoni imekuwa ni kubwa, mbio za uwenyekiti za Mbowe Lissu zinavyoigawa Chadema. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali ili uendelee kuhabarika zaidi.